Muulize jirani yako, uko tayari kwa ajili ya neno? Maana umecheza, umerukaruka, umetoka majasho, lakini sasa wakati umefika wa neno la Mungu. Sasa nakuweka askari wa huyo mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa neno la Mungu asilale. Umwambie usilale. Hajasikia huyo. Mwambie kitu, mwambie kitu. Amesikia eh? Nataka tushangilie tunapokaribisha mtumishi wa Mungu. Je, uko tayari? Shangilia Bwana, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Bwana akubariki sana. Amen. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hapa hapalaliki. Kuna mtu hajasema, kuna mtu namuona hajasema. Mwambie hapa hapalaliki. Hakuna mtu kulala. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimefurahi sana mpaka nashindwa sijui nisemeje. Lakini nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi. Nashukuru pia mchungaji wetu hapa na pia Reverend wetu ambaye hayuko mahali hapa, lakini mama yupo kwa hii nafasi. Maana najua pale Ligombe tuna wahubiri wengi sana. Tumeambiwa tumekuja tu kidogo, tuko wengi sana, lakini tumekuja tu kidogo. Pamoja na hayo yote, nashukuru Mungu nimeokoka mchana wa leo, na naamini ya kwamba Mungu ana sababu yetu kukutana mchana huu wa leo. Na tumeambiwa kuna kitu katika nyumba ya Mungu. Nacho kweli kiko, maana kuna kitu. Hatutatoka bure. Kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo nasikia kushukuru, nasikia kuwaheshimu sana watumishi wa Mungu, viongozi wote. Nasikia nimewaheshimu na kuwapenda tu. Kwa jina nafikiri nilikuwa tumetambulishwa hapo mwanzo. Nikasema kwamba jina naitwa Priscilla ama Mama Mark ama Mrs. Amani. Na nashukuru Mungu pia kwa umbali huu Mungu ametuleta pamoja na familia yangu. Tunaona Mungu akifanya makuu na najua tunaenda mbali. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wanaenda mbali. Aidha shetani apende asipende, kama adui atakataa asikatae, sisi tunaenda mbali, maana aliyetuita ni mkuu sana. Siku ya leo nataka tu twende moja kwa moja kwa ajili ya neno, na naamini ya kwamba Mungu ataongea nasi na kwa njia ambayo ni ya kipekee sana. Na leo nimependa sana niongee kuhusu habari za mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa Eliya. Nafikiri tumesoma sana visa vya Eliya, tumemsoma Eliya kwamba alikuwa ni mtumishi na tunajua kazi alizozifanya Eliya. Lakini kuna jambo leo nataka tujifundishe na tuangalie katika haya maisha aliyoishi huyu mtumishi. Je, tunaweza tukajifunza nini kutoka kwa hayo? Naamini mtumishi wa Mungu Amani, uko na Biblia?
No, kuna mtu ana Bible?
Utatafuta. Maana hivyo ndivyo tumefundishwa na baba yetu, mtumishi wa Mungu Reverend Elisha. Kisimama, mnasimama kama nyumba, mnaenda pamoja. Kuna nyingine hii hapa.
I already have.
Tukisimama hivyo ndo tumefundishwa. Nataka tuangalie tu habari za huyu mtumishi wa Mungu Eliya, na tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:1. Tunaanza tu moja kwa moja. Wafalme wa Kwanza 19:1.
Wafalme ni wa kwanza
19:1.
19:1.
Tutaenda tu kifungu baada ya kifungu polepole, naamini Mungu atazungumza nasi.
Nasoma habari hizi katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya
Ehe, basi sasa kuna mtu anapewa habari hapa, na anayepewa habari ni Yezebeli ama Jezebel, na anaambiwa na Ahabu, akapewa taarifa habari za Eliya ambaye na mambo ambayo amefanya Eliya. Tuendelee hapo mbele,
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
na jinsi ambavyo amewaua manabii wote kwa upanga. Huyo ni Eliya. Ehe.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wao hao.
Ehe, anasemaje? Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yezebeli anapewa taarifa na Ahabu. Anamwambia sikiliza, kuna kitu Eliya amefanya, kuna mambo Eliya amefanya hapa. Amefanya nini? Amewaua manabii. Na hawa manabii ambao wameuliwa hawakuwa manabii wa Mungu. Hawa walikuwa manabii wale wa Baali. Wameuliwa 450. Manabii 450 wameuliwa kwa upanga na huyu mtumishi wa Mungu. Na Yezebeli alipopewa habari akasema sikiliza, anamwambia mumewe sikiliza, huyu yani miungu na inifanye, yani how do I put it? Yani miungu inifanyie kama vile ambavyo Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakasirika maana miungu anayoitaja ni ile miungu ya Baali ambayo ishauliwa. Halafu anasema miungu na isinifanyie, sijui nifanyie ama isinifanyie. Kama roho ya Eliya wakati kama huu itakuwa hai. In other words, alikuwa anasema ya kwamba miungu na inilaani mimi, kama kesho kufikia masaa kama haya Eliya atakuwa bado yuko hai, maana roho ya Eliya nitapambana nayo, nitamwangamiza kama vile ambavyo ameangamiza wale manabii 450. Kwa hiyo anamwambia, yani ni kama anasema, yani miungu wanifanye chenye wanafanya, kama kufikia kesho masaa kama haya Eliya atakuwa yuko hai, basi miungu wanifanye vile watafanya, kwa sababu alikuwa na uhakika. Lakini kinachonichekesha ni kwamba miungu anayoiapia ni miungu ambayo tayari Eliya ashaiua 450. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee hapo mtumishi.
Naye alipoona hayo,
Ehe, Eliya sasa alipoona hayo,
aliondoka akaenda akahifadhi roho yake.
aliondoka akaenda wapi? Ahifadhi roho yake.
Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Ehe. Ehe. Ehe, wachia